Hii ina historia kubwa kuhusu viwanda. Kwanza kuna viwanda vile vya import substitution industry za miaka 70 ambavyo vilifanya kazi, baadaye vingi vikabinafsishwa. Uendeshwaji wake baadhi ya viwanda hivyo hautufurahishi sisi serikalini. Kwa hiyo kuna hatua ambazo tunahitaji kuzichukua ili kuhakikisha kwamba viwanda vile vinaendelea kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Hatua ya pili ni eneo la viwanda vipya. Wawekezaji ambao wanataka kuanzisha viwanda vipya lazima tuwasaidie waweze kuwekeza. TIC imepelekwa ofisi ya Waziri Mkuu, tunategemea sasa itafanya kazi vizuri zaidi katika kuturatibu wilaya zote kuhusu masuala ya uwekezaji hasa wanaotoka nje, lakini hata wale wawekezaji wa ndani. Jambo kubwa ambalo limekuwa na mapato ya wawekezaji ni masuala yanayohusu kupata ardhi. Wamekuwa wanachukua muda mrefu sana kupata ardhi. Kwa kama serikali lazima tufanye kila mbinu kuhakikisha kwamba wanapata ardhi ya kuwekeza mapema ili kusudi waweze kuwekeza. Uwekezaji katika viwanda ni ajira. Kwa lazima tuipe msukumo na kipaumbele zaidi. Mwenyewe nimemwambia waziri wa kilimo mpya, nimemwambia mimi kama waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, na yeye kama waziri wa kilimo lazima tuongee kila siku. Sasa kama sisi mawaziri tuongea kila siku, maana yake ni kwamba makatibu wakuu nao wataongea kila siku na watendaji wengine. Kwa hiyo ushirikiano huo mimi wa Tanzania na wagarantii kwamba utakuwepo.
Tukijipanga vizuri na vyombo vyetu na bodi zetu zote, tukatafuta masoko mazuri, wananchi wanaweza wakapata bei nzuri za mazao na hivyo wakaweza kuyauza na kupata mapato makubwa.
Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua katika nafasi hii ya naibu waziri wa Wizara ya Kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhamana hiyo, lakini natambua ni dhamana ambayo ni nzito na sekta ya kilimo inategemewa na Watanzania wote, hata wanaoishi mjini wanategemea uzalishaji wa kilimo. Kwa hiyo ni dhamana kubwa, na mimi kama kijana nikiwa na nguvu nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kunipa hekima, busara na maarifa yote ambayo tunahitaji kuyatumia ili tuweze kumsaidia rais wetu, kwa sababu rais kila kukicha anahangaika ili nchi hii iweze kwenda kufika kipato cha kati kupitia uchumi wa viwanda na sekta ambayo ukiweza kufanya revolution, yani mageuzi, ni sekta ya kilimo, kwa sababu ina occupy Watanzania walio wengi. Tanzania takriban 70% wako wanajishughulisha katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo sisi tukiwa sekta mama ambayo inategemewa katika maana ukiinua 70% ya Watanzania kwenda kwenye uchumi wa kati, nchi inafika pale, lakini hata ile development inakuwa sustained. Maana unaweza ukafika lakini usustain ile achievement. Lakini tukijikita kuleta mageuzi ya kilimo kwenda kwenye uchumi wa viwanda, na hata mkulima akiwa anavuna gunia moja kwa eka, sawa, tukajipanga tukafanya linkages kati ya wizara na viwanda, ya wizara ya fedha, masuala ya miundombinu, maana post harvest losses, yani ukiangalia mkulima 30% ya mazao yanapotelea shambani. Kwa hilo na lenyewe lazima tupambane nalo.